Katika kitu ambacho popote utakapozungumza kwa sasa hupati maswali mengi sana ni ukubwa na namna ambavyo Single Boy I mean, Single Again ya Harmonize imemtengenezea jina, lakini ilivyopenya kimataifa. Watu wengi mpaka sasa anatoa nyimbo nyingine nyingi, katoa nyimbo nyingine mbili, katoa Zanzibar, katoa Morning Call, zinafanya vizuri Boomplay, zinafanya vizuri YouTube, lakini bado still TikTok watu wanapambana na challenge za Single Again. Hii ina maana gani? Hii inaeleza ni kwa namna gani Single Again bado ni nyimbo ambayo ni hot cake, watu bado wanahitaji, wanapenda kusikia. Sasa wiki kadhaa nyuma aliahidi kwamba anaweza akatoa remix kwa sababu zipo kibao na ni za kimataifa. Sasa leo tena ametuweka wazi kwamba remix zipo tayari na Single Again inaenda kuwa ni wimbo mkubwa zaidi katika kipindi cha summer, kipindi cha jua ama kipindi cha kiangazi katika maeneo ambayo watu wengi huwa wanaheshimu kipindi hicho kwa sababu wanatumia kustarehe, kutoka na familia na mambo kadha wa kadha. Kupitia Insta story yake aliweka ngoma hiyo ikiwa inaimba na kusindikiza na maandishi yanayosomeka "Single Again, one of the biggest summer songs this year. Proud to be part of it. I'm here to promise you big remix, Bongo to the top. Maybe, inshallah, God knows better, amen." Akimaanisha kwamba Single Again ni moja kati ya nyimbo bora kabisa za summer katika kipindi hiki, na yeye anasema anajivunia kuwa sehemu ya wimbo huo. Anasema niko hapa kukuahidi rasmi kwamba remix itakayokuja itakuwa ni kubwa zaidi. Hii ni Tanzania kwenda juu ya ulimwengu kabisa, labda inaweza ikawa hivyo. Inshallah, Mwenyezi Mungu anajua vema zaidi. Amen. Huu ni ujumbe ambao watu wamekuja kutafsiri moja kwa moja kwamba Harmonize ina maana tayari ameshaanza kujipanga na namna ya kutengeneza content kupelekea Single Again remix ambayo of course watu wengi wamekuwa wakiitafuta, watu wengi wakiwa wakisubiri, na mastaa kibao walishatia verse zao Nigeria ndo usiseme, watu kibao nyota, lakini huenda kwa nini anasema ni dunia kwa ujumla on top, maybe kuna msanii mkubwa ambaye amehusika kwenye hiyo remix. Tumeona akishare baadhi ya videos na picha zinazomhusisha Burna Boy akiimba Kiswahili, yapi tunayajua, na mstari ambao ameuimba Burna Boy haujawahi kusikia kwenye wimbo wowote, so yawezekana ikawa ni ngoma ambayo anaitarajia kuiachia Burna Boy au ni sehemu ya verse ya Single Again remix, kwa sababu amesema dunia inaenda kutikisika na unaenda kuwa wimbo mkubwa zaidi na kumfanya yeye pia aende juu kimataifa zaidi. Nikukumbushe kitu kimoja, moja kati ya story ambayo ni interested sana. Rema wakati anatafuta mtu wa kufanya naye remix ya Calm Down, mtu ambaye alifanya naye alikuwa ni Selena Gomez. Sasa Selena Gomez ni miongoni mwa mabinti wakubwa maarufu na wenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram pamoja na wafuasi kibao katika YouTube. Lakini leo hii anamwandikia Rema kwamba anamshukuru kwa kumchagua yeye na kumfanya na kubadilisha maisha yake, kwa sababu wimbo wa Calm Down Remix ni wimbo ambao yeye anaamini Selena Gomez kwamba umebadilisha maisha yake kwa ujumla, na ndio maana anamshukuru Rema kwamba tangu wimbo huo umetoka vitu vingi vimebadilika katika maisha yake. Lakini pia anamshukuru kwa sababu ni wimbo ambao ameweka historia katika charts nyingi sana za kuuza muziki duniani, lakini pia imemrudisha Selena Gomez ambaye somehow wengine walianza kuhisi hayupo tena, ila yeye kamrejesha tena ndani ya Calm Down. So Selena Gomez alitumia muda wake kumshukuru na kuweka wazi kabisa kwamba anajivunia hicho ambacho amekifanya Rema. So vivyo hivyo yawezekana Harmonize na yeye akapata nafasi hiyo ya kufanya na msanii mkubwa kama yeye alivyotuahidi kwamba hii inaweza remix inaenda kufanyika na wasanii wakubwa ambao yeye anawafahamu. Sitaki nitaje msanii yoyote hapa wakaonekana namchulia, lakini sisi ngoma ikiwa tayari tutahakikisha unafahamishwa na nikaimba kaimba nini na ameua vipi. Hii ni Hatua TV, una maoni gani? Acha comment, na unatarajia nani, msanii gani ambaye atakuwepo katika remix hiyo, ama wasanii gani ambao unawaona ndani ya hiyo remix mpaka Harmonize ajivunie na kutamba kwamba inaweza kawa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwa na nafasi kubwa zaidi duniani na kumtangaza yeye kimataifa. Acha comment yako, usahau kusubscribe. Hii ni Hatua TV with you everywhere.